Kama kawaida.
Vibe hili kweli ni linatoka moyoni?
Vibe linatoka moyoni, wewe unajua litoke wapi sasa?
Kwani hili jasho ni la nini?
Jasho la furaha.
Mnafurahia nini?
Simba naipenda.
Ni ujumbe.
Hii Simba naipenda. Usifikiri utani.
Sasa ni ujumbe, message send au namna gani vipi?
Hii Simba naipenda tu, naipenda. Naipenda tu.
Matokeo leo umepokeaje?
Kama unavyoona naipenda, yani naipenda.
Yaani sikuelewi, naona una furaha, umefungwa, yani sijui umeyapokeaje.
Yaani bora niwe na furaha tu muda wote kuliko sasa kifua cha mwanaume kikijaa sana, mwanaume aweza kalia kutoa machozi. Sawa? Mwanaume anakaa sema anajifungia hata kama ni ndani, aliye kisawasawa ile zile sumu za mwilini kwenye kifua zitoke. Hasa mile tabia siwezi kulia, nimetoa kwenye furaha hapa hapa, nimefungwa kweli ila furaha yangu nimetoa hapa. Simba kweli naipenda na nimefunga nayo ndoa ya Kikristo. Siwezi kuachana nayo mpaka nife mimi.
Umefunga nayo ndoa ya Kikristo.
Ya, siwezi kuachana nayo mpaka nife mimi.
Vibe hili ni kwetu.
Vibe hili unaloliona ni mashabiki wote wa Simba Sport Club.
Wanasema hawataki viongozi. Wewe unasema
Yaani kila shabiki na maoni yake, kila shabiki na mtazamo wake. Siku zote mshahara wa mashabiki ni timu kufanya vizuri, ni timu kushinda. Matakwa yote ya mashabiki tunatimiza. Jezi tunanunua, tiketi tunanunua, shughuli zote za Simba Sport Club tunajihusisha.
Hamasa mnafanya.
Sasa kile cha kututia moyo kiko wapi? Kwa nini msimu wa 4 huu unaenda wa 5? Huu ndio mwanzo ujue. Sasa tukiona kabisa ufa unatokea, afu tuendelee kila siku kuwa wanyonge, haikubaliki. Hatuwezi kuwa wanyonge mpaka dakika hii. Sawa? Hatutokubali.
Uvumilivu unaenda mwisho sasa.
Mwanaume anatoa kauli moja tu, viongozi wawe na nguvu moja kama slogan ya Simba Sport Club. Mashabiki tuna nguvu moja. Sawa?
Mmekuwa
Viongozi wawe na nguvu moja kama slogan ya Simba Sport Club.
Slogan ya Simba imekuwa kwa viongozi ngumu sana. Unadhani itawezekana?
Msimu wa 5, msimu wa 5 unaenda. Msimu wa 5. Msimu wa 5 unaenda kweli.
Sasa Azam kakufunga. Yanga itakuwaje? Mshafungwa mara 6.
Mimi sitaki kuangalia na Yanga. Yanga imekuwa ni furaha yake kunifunga. Yule sitaki kumtazama. Hadi wandondokela wanisumbue.
Azam
Ndondokela wanisumbue. Wamefungwa timu mara ngapi? Wamefungwa mara ngapi? Hana mpira wote Azam. Leo hii kweli. Kweli. Kweli leo nakuja kufungwa na Azam, hana mpira wote. Nimetengeza nafasi nyingi, hapo nashindwa kuzitumia. Makosa kidogo tu ameniadhibu kweli kweli. Hakika limenitouch.
Leo umezungumza kweli Simon.
Sijawahi kuzungumza kama hivi leo, sema ukweli nimezungumza na niliwaambia kabisa viongozi 2025 kuelekea 2026 talaumu uongozi wote utakao kuwepo madarakani pamoja na tajiri mwenye kama hawatakuwepo pamoja na sisi mashabiki, kwa sababu tumeumia sana. Hatuwezi kuwa wanyonge kila siku, sawa?
Unyonge unaumia.
Hatuwezi kuwatukana, hatuwezi kuwatukana. Tuelewe kitu kimoja, hatuwezi kuwatukana viongozi, ila wajitathmini, wawe na ile kauli ya slogani yetu ya Simba Sports Club, nguvu moja, sawa? Wawe nayo basi.
Simoni, je, haya Simoni, haya yanaweza kuwa matokeo ya kikao?
Yaani nakwambiaje? Ndio kinachojiri sasa hivi, tunafukuzwa na askari. Haya, muda umeisha. Muda umeisha. Kauli ishatoka, kutokeni nje. Mbwa hizo zinakuja. Hapa ni kukimbia tu.